Koko baloba e Afrika bisengo e. Bakoko baloba Afrika bisengo e. Narudi nyumbani, nyumbani kwa baba e. Mama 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 mama. Nazongi na ndako e, ndako ya papa. Nazongi na ndako e, ndako ya mama. Afrika nyumbani, Uganda nyumbani, Rwanda nyumbani, Kongo nyumbani, Tanzania nyumbani, Burundi nyumbani. Mama, mama, mama. Afrika mboka e, mboka bisengo e. Afrika mboka e, mboka bisengo e. Nazongi na ndako e, ndako ya papa.
Back Congo.
Nazongi na ndako e.
Kama nilivyokuambia, mtoto wako hicho anachokifanya sijafurahia kabisa.
Mtoto wangu?
Ndiyo, kwani hujui? Na kama akija akimtia mtoto wangu mimba, ehe, itakuwa ni shida nakwambia.
Unajua chenye unasema? Mwanao akitia wangu mimba ama wangu akitia wako mimba?
Ni kwamba hunielewi au? Nimekwambia mwanao akimtia mwanangu mimba, dada utafurahia.
Wewe unajua mwanangu?
Ndiyo.
Wako ni wa kike.
Kumbe.
Na wangu si wa kike pia?
Wa kike?
That's why nakuuliza. Huenda ikawa unaniambia wangu ndiye atatiwa mimba na mtoto wako.
Hapana.
Mtoto wangu wewe unamjua?
Si ndio anayetembea na mwanangu hapo? Eh?
Yeye umuita nani? Fei.
Mimi sijajua jina lake, lakini wanapotoka wanaitana baby. Kila wakija ni baby. Hebu niambie. Ha? Sasa ndugu, ujipange. Kweli kama atakuja kumtia mwanangu mimba, nakwambia utafurahia. Yaani ndio utajua kitawaka.
Wewe ndio uelewi.
Sielewi
nini? Mimi chenye najua mtoto wangu mimi ni msichana. So ukiniambia akitiana mimba, mtoto msichana anapeana mimba.
Nisikilize. Naomba nisikilize, fungua masikio yako dada. Hunijui. Hunijui nakwambia. Kitu nitakachokufanya katika maisha yako.
Unafanya nacheka manake sijui, ni kama hujui mwanangu.
Lelo namoni ekoki eske yokozwa ta ya kolinga ngai comme d'habitude, ya kolinga ngai comme d'habitude, poso meseleki lokola bana ya meme, yo tiki nga moko e ya gigoje yo mawa mobimba na yo ekokana na mama zerezerasio Shemshe Charlie 000 pourquoi yo ndimi yo tika ngai ngai moko mawa yo rapelaka ngai bomwana na nga nazalaki fuma semeskasa yo nde remplaceki yo naita Kikongo. Yaani ukiimba hivyo watu wanaona kama kabisa unafanya vizuri sana. Ila kama hivyo nilivyokuambia mwanzo, nataka nikufanyie surprise. Yaani nataka nifanye kitu ambacho utawahi kusahau kwenye maisha yako. Nimekupenda sana. Nahitaji uwe mke wangu. Yaani wewe wa kwangu mwenyewe. Yaani nimekupenda sana aisee. Naona hivyo kama tunaendana.
Haya, umenipenda.
Tena kwa dhati kabisa. Moyo wangu yani nikiona hivyo nafura kwa ajili yako.
Ndio mimi niko na demu.
Sasa katika ukiwa na mume sio shida.
Demu, si mume, demu.
Demu, demu, demu mwanamke.
Niko na mpoa wangu pale yule. Keki.
Una demu? Ni kama so unachokiongea ni kama mimi sielewi, sisikii. Demu, una demu kivipi? Demu ama mwanaume?
Mwanamke, demu.
Mwanamke mwenzio, mwanamke demu wako wewe.
Aha. Demu mpoa yani msupa, unasikia? Yani msupu demu.
Ase, kuna kitu kingine wanaongea kama kuna watu wengine kama bangi. Wewe unahitaji fanya hivi. Ondoka kwanza mahali ulipo. Rudi hapa mahali tu. Nakwambia mimi nakupenda wewe. Wewe mwanamke utakuwa na mwanamke mwenzio kivipi?
Si ndio nakwambia niko na demu.
Unajua kuna video vingine tunaona kwenye mitandao mwanamke akiwa pia na kichwa cha kuku. Tunajiuliza inawezekana ama wewe pia una mizigo miwili.
Muulize demu wangu atakujibu. Cheki iko hivi. Kwa unataka wasichana warembo mimi ndakuletea, ninao kibao, yani wengi nitakuletea. Lakini kikushika na wangu mtu wangu takunyuria, sawa?
Yaani mimi unafikiria mimi nahitaji mwanamke mwingine, mwanamke hivi na moyo wangu umeshindwa kutongoza. Mimi nakutaka wewe, sitaki mtu mwingine.
Ah, mimi sikutaki, nina dem sikutaki.
Una demu.
Aha.
Utakuwa jini basi. Wewe umeona wapi mwanamke akiwa na mwanamke? Sio shetani.
Kwaje bwana? Umepata wapi hela?
Ah! Kunywa pombe, kunywa pombe.
Umeninywesha toka asubuhi na kunywa tu hapa sielewi.
Yuko faya mmoja kajirengesha. Mbavu mmoja eti nimwambie mimi presenter.
Wewe presenter.
Yeka mimi promoter, mimi na muziki wapi na wapi?
Sasa wewe promoter lini ushaikuwa promoter wewe? Lini?
Wapi saa ngapi?
Sasa imekuwaje?
Mtu analetwa kwa njia ya Facebook wapi na wapi?
Umempiga kwenye njia ya mtandao.
Anakuja toka Kongo eti batoto babongo bapige bagogo. Hajui hata Kiswahili.
Ah jamani, umempiga mkongo.
Piga eti mziki.
Sasa wewe mkongo akikuloga.
Mimi na mziki wapi na wapi?
Kama unaweza ukampiga mkongo, unaweza ukauza hata uwanja wa Taifa.
Hapo madogo sana. Mimi nauza hata kisiwa, achana uwanja wa Siwa.
Sasa
Nauza hata kisiwa. Una dili lolote?
ngoja.
Piga pombe, kunywa pombe.
Ngoja kuna dili, kuna dili. Hapa hivi, hapa nilipo, si unajua mwenyewe nauza uza viwanja.
Unauza viwanja.
Hapa nilipo na listi. Lakini kuna kiwanja nataka niuze.
Yeah.
Sio kiwanja sasa. Hicho ni kinyumba cha mama wangu mdogo, na room 7.
Room sawa? Hiyo imeisha hiyo. Hiyo tayari tushauza.
Ba, shida sio kiwanja hicho.
Hiyo ishaisha.
Shida sina hatimiliki, afu na shida ya hela.
Hiyo shauza.
Mimi nataka jamaa akifika watu kununua angalie tu kwa nje alipe hela niende zangu.
Haina shida, hizo tunatoa kopo hii kopi. Hapa, yani hapa tushamaliza.
Haya.
Tutauza ile nyumba.
Kweli hiyo nyumba tutaiuza.
Mimi ndo dalali wa mchongo.
Ananizingua kweli kweli yani.
Eti mkoko, piga pombe, piga pombe. Zikiisha hizi agiza nyingine, haina shida.
Kwa hiyo niagize tatu. Waiter!
Agiza. Leta pombe, leta pombe, leta pombe.
Waiter! Waiter! Leta nyingine sita hapa. Da tajiri, nimekaa kinyonge sana tajiri akatokea.
Pombe.
Asante Yesu, kweli naamini kuwa wewe ni njia na uliniletea mwana aliyepotea.
Nimetumwa mzigo na mama.
Fei, hata salamu basi. Fei, unajua Yesu anakupenda sana. Yesu anahitaji kubadilisha maisha yako. Naomba ujikabidhi kwa Yesu Kristo ili aweze kubadilisha maisha yako ulionayo.
So umeniita hapa uniombee ama umeniita unifanyie?
Kwa Yesu anahitaji kuwaokoa watu waliopotea kama wewe. Kwa Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya watu wenye dhambi na wenye mateso, walionyanyasika na kudharaulika, wale wanaokuchukia.
Mimi sitaki kuwa mtu mzuri. Mimi nataka kuwa na mansion, yani nyumba.
Ikiwezekana nikuombee, nikabidhi kwa Bwana, kisha nikupatie sala ya toba ili uokoke umjue Yesu.
Sala ya toba ni nini?
Sala ya toba ni kujikabidhi mbele za Bwana.
Wewe kuja tu kwenye gesti hapa mahali nilipo. Gesti mwenyewe liko kwenye kata la pili, wewe panda, panda juu. Utaniona nikiwa nimesimama hapo. Haya.
Bolingo na ngai bolingo na motema.
Wanaimba hivi. Bolingo na ngana Yesu we bolingo ya suka teo.
Bolingo na ngai na mtume, bolingo na ngai na sukateo.
Bolingo na ngana Yesu we bolingo ya suka teo.
Mimi nimeimba remix baba, kwa sababu umetaja Yesu, mimi nimemtaja mtume.
Wale ambao wanaimba hii nyimbo zaidi kwetu ni Wakristo ndio wanaimba nyimbo hii.
Na hapo sasa tukiimba kwa Uislamu ndio naimba bolingo na ngara nabie bolingo ya suka teo, kwa kuwa sisi ni Waislamu.
Hapo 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 hapo. Hamna shida. Sasa baba, kwa nini leo umeamka asubuhi asubuhi hata uso hujanawa, halafu huku Nairobi ni baridi, unanipigia simu asubuhi asubuhi? Nini shida? Nini shida?
I say kilichonipata hata sijui nianzie wapi.
Baba, anza hapo hapo, kama kwenye kiuno, kama kwenye matiti, kama kwenye kifua, kama chini ya magoti. Anza, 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 anza tu.
Usichokijua ni kama usiku wa giza.
Sawa. Sawa. Waswahili hawajakosea kusema usilolijua sawa na usiku mnene. Kuna shida? Kuna shida? Kuna shida?
Basi huyo promoter uliokuwa nilikwambia kila kitu nimeibwa, kila kitu.
Toba. Mkongo. Mkongo.
Kila kitu nimeibwa.
Ngoja nikwambie, kule kwetu Bongo, Bongo Lendi wanaita wamekukwala. Baba wamekukwala, Mkongo wamekukwala.
Hadi kita kimeenda.
Ah, sio kita. Sio kitaa. Sema hata gitaa.
Gitaa kimeenda.
Hiyo
Hivyo unavyoniona hapa, vile nilivyo ndivyo nilivyo.
Ngoja, ngoja Mkongo, hapo ndio umenikumbusha hapo. Kule kwetu Bongo kuna wasanii waliimbaga pri pri, eti promoter anabipu. Naamua kumpigia bila aibu, anajisifu. Promoter amekukwala. Promoter amekutia kingi.
Promoter mwenyewe tumekutana kwenye mambo ya mitandao bwana. Mitandao ya kijamii. Siku moja nimekuwa nina chat kwenye Facebook. Nimeona mtu anaingia, nataka urafiki, kampa urafiki. Nataka namba ya simu ya WhatsApp, nikampa. Kaingia inbox. Oh, unavyoniona mimi ni msanii mkubwa hapa Nairobi. Wasanii wote unaoona Nairobi wana hit, mimi ndio wasapoti. Sasa nataka tufanye nawe kazi. Kuna show kubwa nataka nikuandalie, uje Nairobi ufanye show. Niambia basi nauli. Eti hapana, mimi mwenyewe unaona ujilipie nauli, kila kitu, visa, basi tupange kazi, ukija mimi nitarudisha kila kitu, wewe uwe salama. Si nimekuja baba, kufika hapa vitu vyote vimeharibika. Yaani ni kama nimegharamiwa kuliwa.
Promoter kakukula, alafu na wadudu wakakukula. Sasa cha kufanya, sikiza, cha kufanya baba.
Mpaka sasa hivi ameniblock. Ameniblock. Simu haipite, hakuna cha kufanya. Hapa kuna madeni kibao.
Kwa hiyo huko ndani amekuacha na nini?
Hamna.
Hamna kitu.
Hivyo nilivyo.
Hivyo ulivyo ndio ulivyo.
Ndio hivyo.
Twende ghetto. Twende ghetto nikakutafutie nauli mpumbavu mmoja wewe. Kongo bali, alafu ngoja nikuulize. Wewe una haki ya kukwalwa, wewe una haki ya kuliwa. Kwa sababu Wakongo wote wanajichubua, wewe hujajichubua mpumbavu mmoja. Twende, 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 twende.
We binti, hivi unapokuja nyumbani kwa mtu unatakiwa usalimie. Yaani una maana hujaniona hapa ni wakati nafua?
Ah, mimi sikuwa nimekuona.
Hujaniona? Mbona umepita nyuma yangu?
So unatakaje?
Sikiza nikwambie. Mimi nakushangaa unaingia ndani na mwenzako, alafu kuna maneno mnayoongea. Baby baby, maana baby ni nini? Eh?
Si baby.
Baby maana yake ni nini?
Mpenzi wangu.
Wewe mtoto wa kike. Yule si wa kike na wewe si wa kike. Kwa hiyo ni baby wako.
Karibu sana, hapa ndio ghetto. Karibu sana.
Hapa. Aise. Kitu ambacho nakiongea ni kama sielewi. Wewe huoni kama hii ni gereza? Au umeamua kunitoa huko mahali leo na kunguni unilete gerezani? Hii jela.
Ah!
Ndio.
Ije.
Maana kuliko mimi nilale hapa basi naona nilikuwa naliwa na kunguni, hapa nakuja kuliwa na cha.
Ukistajabu ya Musa, mpumbavu utaona ya Firauni. Wewe Firauni unajua? Mimi nakusaidia, nimekutoa kule nakusaidia. Unakuja kumtusi, unakuja kumtusi, unanitukana, unanitukana, unanitukana mimi.
Na bibo ndako na bino ndako ya mabe. Yo mimi
Sasa hivi utalala wapi leo? Utalala
Usiku wa leo nalala
kule.
Eh, anajua sipo. Wanajua nipo hapo. Yaani hapo nawapiga na wacheki. Ukifika mtaani ndio baba anaimba. Hapo naanzia.
Sasa ngoja. Wewe unafanya hivi. Hapo naimba huko.
Hapo sasa ndio hayo ndio vigezo yani. Hapo ni kama unaweka mtama, unaweka chumvi, unaweka kikorokoro, anaona anasikia utamu.
Ila baba sisi tulivyokuwa wafupi utafikiri masimi tena.
Wewe achana hayo. Wewe futa gereza yako wewe. Gereza hii.
Utafikiri masimi tenki.
Baba hii. Kazi katika maisha.
Mimi nilikuwa najua mfupi.
Sana. Tena makufupi baba wa maana hapo nilikuwa na unaona ujinga unaofanya.
Afrika Back to Congo.
Bakoko baloba
Chance kumbe umeniroga.
Baby, samahani. Samahani baby.
Wampa yemeni mama
Kandole. Itikia kandole.
Kandole.
Wampa yemeni mama
Kandole.
Kila kitu. Fresh. Kutoka waka.
Amechika.
Ngiyo chéri, nalingi yo. Tika makambo ya makambo ya bozoba oloba makambo ya lokuta. Nalingi yo chéri na ngai, yo nde motema na ngai. Bolingo na ngai nde yo.
Rwanda nyumbani, Kongo nyumbani, Tanzania nyumbani, Burundi nyumbani. Mama, mama, mama. Afrika mboka